Ujambo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha Kurunzi Viwanjani. Siku ya leo nimenafasika kuwa na wageni kwenye studio ambapo tutakuwa tukiangazia masuala tofauti tofauti ambayo yamejiri katika nyuga za riadha. Upande wangu wa kushoto niko naye Bonventure Inyangala ambaye ni mchanganuzi hatari katika masuala haya ya riadha, kisha niko naye Malesi atakuwa akinisaidia katika uchanganuzi huu. Labda tuanze na wewe Bonventure, uweze kutuambia unaitwa nani, unatoka wapi na unafanya kazi ipi kufikia sasa?
Najulikana kama mwalimu wa michezo haswa, na angalau leo nitakuwa nazungumzia riadha, manake nimejikita sana katika kambumbu pamoja soka, angalia handiboli, mpira wa vikapu, lakini leo pia tutakuwa nazungumzia riadha. Mambo mazuri yapo leo.
Asante sana. Upande wangu wa kuume,
Kwa majina naitwa Malesi Junior. Mimi ni mchanganuzi wa masuala ya spoti yote, kandanda, riadha, yote tunafanya.
Naam. Tuanze na taarifa za hivi punde ambapo mkimbiaji ama mwanariadha anayejulikana kama Eliud Kipchoge Keino hivi majuzi alishinda rekodi ya World Record Marathon baada ya kumaliza kwa muda wa masaa 2 dakika 1 sekunde 9. Ifahamika kwamba wakati uliopita alimaliza muda wa masaa 2 dakika 2 sekunde 39 akifanya vyema chini ya dakika 30. Maoni yako ni yapi kuhusiana na mwanariadha huyu?
Nimpongeze Kipchoge manake amekuwa ni nguzo kubwa sana, amekuwa kitazamo sana duniani, amejulikana, amejenga jina, japo wanasema kwamba amekuwa akifanya mashindano yeye peke yake, yani anajicompete, kimombo atasema hivyo, manake yeye mwenyewe anajiwekea pace, anakimbia mwenyewe, kisha anavunja rekodi yake mwenyewe, akija kuweka nyingine tena anavunja, lakini wanasema ni world record, lakini bado mimi wanasema ni yake mwenyewe. Mwanzo kongole, anastahili apewe pongezi, manake ni bidii ya mcho, ametia bidii sana katika kuhakikisha kwamba anahakikisha kwamba anapiga hatua kila kuchao, na sasa angalau anawapa Kenya sifa na anapeperusha bendera ya Kenya duniani na tunajulikana kama wanariadha.
Asante sana. Labda Malesi, unaweza sema nini kuhusiana na mkimbiaji huyu anayejulikana kama Eliud Kipchoge?
Kipchoge mimi naweza sema ametusaidia sana kama nchi, kwa sababu kwa sasa ukienda mahali popote, hata ukienda Uganda, bora useme ni Mkenya, wataka kujua ni Mkenya kutoka wapi, lakini wanajua tu hawa ni watu wa kukimbia. So nasema ametusaidia sana. So saa hizi tunajulikana kama wakimbiaji, lakini sio night runners, wakimbiaji tu.
Asante sana. Huyo ni anajulikana kama Eliud Kipchoge. Fahamika kwamba katika mchezo wa soka wanasema kwamba Ronaldo ni GOAT, na kwenye masuala ya riadha tunasema kwamba Kipchoge naye ni GOAT. Kando na masafa marefu, kuna baadhi ya michezo tofauti tofauti hasa katika ulingo huu wa riadha kama vile wa kuruka viunzi, kurusha mkuki na kupokezana vijiti kwa maana ya short relay na mbio za nyikani. Naam, tuanze na masafa mafupi ambapo Omanyala Ferdinand, wamfahamu Ferdinand Omanyala?
Sana.
Naam, hivi majuzi ameweza kuibuka mshindi katika mbio zilizo za Afrika Mashariki pamoja na Ulaya kule akiwa wa kwanza. Labda unadhani ya kwamba Omanyala sifa anayoiletea Kenya ni mkimbiaji ambaye tunaweza kumpa heko?
Mwanzo pongezi tena kwa Omanyala, manake amefanya kazi nzuri na ameibuka vizuri sana. Alianza kimchezo mchezo, manake nilimjua sana Omanyala akicheza raga. Amecheza kule Kabras, klabu ya Kabras, akacheza pale klabu ya kule Must ama kule Kakamega, ile klabu ya inacheza kule University Masinde Muliro, rekodi ya dunia hivi karibuni atakuwa anavunja.
Na ile ya madola. Asante sana. Labda usia wako kuhusiana na Omanyala?
Mmoja mimi naweza sema ni kijana wa nyumbani, anatufanya sasa tukitembea hata Nairobi tuko na sifa, tunajua Waingo ako ndani.
Asante sana. Anasema kwamba anaofanya wanatembea wakiwa na ile hamu ya kujua kwamba watoto wa nyumbani wako ndani. Naam. Kuna swala ambalo ningependa tuangazie, ufadhili wa wanariadha hawa. Hivi majuzi Olympic Kipchoge Foundation amesema kwamba atakuwa akianzisha ufadhili huo, na anasema kuwa katika atakuwa akiangazia sana ujenzi wa maktaba pamoja na upanzi wa miti katika vitengo tofauti tofauti katika taifa letu la Kenya. Unadhani ya kwamba wosia huo kutoka kwake Eliud Kipchoge kuanzisha Olympic Foundation unaleta taswira ipi katika taifa letu la Kenya?
Mwanzo ni vizuri sana maanake ukiangalia kukuza vipaji ama vipaji vidogo ambavyo viko pale, ukiangalia Aliposhinda mataji mengi tu, dhahabu nyingi, akaja akasema kwamba nitaanzisha bicycle ride. Yani wanasema is giving back to the society.
Naam.
Sasa hivi anafanya vizuri, angalau anarudisha mkono kwenye jamii kuhakikisha kwamba anawasaidia. Na akianzisha mashirika kama haya kuweza kuwasaidia kukuza vipaji vingine, maanake anajua yeye hata kuwepo kabisa. Wanasema hapa duniani ni safari ya kila mtu, atakuwa anafanya leo hivi, kesho labda hata kuwepo. Lazima ajue kwamba anaacha wengine hapa nyuma ambao wanamfuata, na ni jambo ambalo yafaa liigwe, si Kipchoge peke yake, wale ambao wamebobea katika sekta ya riadha, iwe ni kandanda, iwe ni volleyball. Kama una uwezo wa kusaidia mwingine, tafadhali waweza kuwasaidia na kila kitu kitakuwa sawa. Tutakuwa tunapiga hatua kama jamii ya Kenya.
Anasema kwamba weza kurejesha katika jamii ya kwako. Naam, Malesi, wasia wako.
Hiyo ni mfano mwema kwa wananchi wengine ambao wana au tunasema walala heri na kuna walala hoi. So walala heri wakisaidia walala hoi tutaenda sawa sawa. Alafu pia sasa serikali ichukue huo mfano na ishughulikie wanariadha wengine na michezo zingine pia, because ukiangalia viwanja mingi hii Kenya ziko hali duni mbaya mbaya sana. Alafu watu hata mtu anaweza kuwa na talanta lakini sasa zile facilities za kumsaidia aikuze ile talanta ni ngumu.
Ina maana tukupe waziri mwaka 2027.
Naweza fanya vizuri sana.
Okay, asante sana msikilizaji, wacha tuweze kukatia hapo. Tunaenda tunachukua mapumziko mafupi, tutaporejea tutakuwa tukiangazia ujumbe mfupi kutoka kwa watazamaji wetu. Kwa mara nyingine tena, mpenzi mtazamaji, karibu. Nimekuagiza kwamba tutakaporejea tutakuwa tukisoma ujumbe mfupi kutoka kwa watazamaji wetu. Labda niweze kuanza hapa. Anasema kwamba anajulikana kama Mark Davis Okuto, anasema kwamba heko na kongole kwa wanariadha wetu wanaofahamika kama Omanyala pamoja na mwenzake Eliud Kipchoge kwa kazi kuntu ambayo wanaifanya. Anasema kwamba ni Hilda Bosibori. Bosibori anasema vipi, kongole kwa Kenya, kwani wanariadha hao wanafanya nembo ya Kenya ikiweza kusonga mbele. Labda niweze kumuuliza Bonventure upande wa kwake kama ana jumbe aweze kutuambia.
Kuna jamaa anajiita Vincent Andika anasema hiyo jezi ambayo umevalia toa tafadhali, manake haiwezekani ukae pale na jezi ya Manchester United na wao ndio wako katika kilele ama wanaongoza jedwali la ligi kuu Uingereza. Sijui tumwambie vipi?
Mwambie akanyagie tu.
Akajagie story.
Naam.
Mwambie ipo siku.
Itafika. Kufikia hapo mpenzi msikilizaji, sina la ziada. Ningependa kuweza labda maoni ya mwisho kutoka kwa wageni wetu kwenye studio.
Mwanzo niseme kwamba kongole kwa wanariadha wote ambao wanafanya vizuri kuhakikisha kwamba wanapeperusha bendera ya Kenya. Pili, serikali ikuze ama ishikilie kwanza, iwape iwafadhili wanariadha wetu, na kila tutakuwa tunapiga hatua, na tusiegemee tu kwa riadha, serikali pia tuangazie pia kandanda, manake tumefeli sana.
Naam. Malesi.
Naweza sema kongole kwa wanaotufanya to feel proud of our country. Na naweza sema serikali kuanzia kwa rais, tafadhali sikiliza mwenye ako na talanta, wacha tujaribu kumsupport, tusikae tu hapo.
Na maana una talanta ipi?
Ingine hiyo sinakwambia.
Na mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, ila niruhusu niweze kukata utepe wa Kurunzi Viwanjani. Fahamika kwamba unaweza kutupata katika ukurasa wa kijamii kwa maana ya Twitter @WaswaFrancis, Facebook ukinipata @MyahudiFrancis, ila nimekuwa hapa kwa minajili ya Kurunzi Viwanjani. Kufikia hapo, hadi wakati mwingine, Mungu akinijalia na kujalia wewe, sablagia.